Watu wanataka matokeo. Wana mpira wote duniani wanataka matokeo, hawako kwenye kumpenda mtu. Sawa?
Yeah.
Wako wanataka matokeo na kuipenda timu yao, wanataka furaha, wanataka amani. Sasa timu inapokuwa haipati matokeo mazuri, sawa, haichukui vikombe. Maana matokeo mazuri ni kubeba vikombe. Sasa kama hujabeba vikombe, maana huna matokeo.
Yeah.
Huna matokeo mazuri. Kwa hiyo wapenzi, washabiki wa washipenzi na washabiki wa mpira hawatakuwa na furaha. Lazima watazungumza kwa paniki kubwa ili kutaka timu yao wapate matokeo Sawa.
Matokeo mazuri.
Na hasa ukiangalia kinachokuja kikubwa zaidi hapa katikati tumefungwa mfululizo na mtani wa jadi, na hicho ndio kitu kinachouma. Hata ingekuwa Yanga hichi lazima ungesikia kuna kugumu kama hili, lakini kwa sababu wao tumefungwa sisi, lazima wao watulie na sisi lazima tupate tuwe na hasira. Sawa. Kwa mfano ile mechi, kwa mfano ile mechi ya juzi hata kama ingekuwa draw, hakuna mtu asingepige kelele. Sawa sawa. Kwa sababu tulikuwa tuna cha kujibu. Tumefika finali, wewe umefika wapi? Sawa. Tumetoa sare ndio nimefunga na uteja. Leo unajibu nini?
Una cha kujibu.
Hata ile finali uliofika inakuwa kama haina chachu.
Haina faida yoyote.
Haina chachu. Haina chachu. Sasa watu wasichukie hilo.
Watu lazima wachukie.
Wasikwambie wachengazi. Kwa nini kiongozi hutaki kukosolewa? Nisijawahi kuona kiongozi hataki kukosolewa. Kiongozi yote aliyo bora anakubali kukosolewa. Kwa nini walio wengi wananiona mimi nimefanya vibaya? Basi mimi nijishushe. Mimi nijishushe.
Naye kajishusha, uko kimya.
Yeye hajajishusha. Msikia aliposema tumueleze makosa yake nini?
Yuko kimya.
Kujishusha. Asingetoka kwenye media akazungumza vile vitu, tumueleze nini makosa yake.
Labda kwa kujua makosa yake ni yapi, ili ajue pa kuanzia.
Sikiliza. Sikiliza. Mimi najua kiongozi.